Wakati Mungu alimuumba binadamu, aliweza kutoa angalizo, hasa pale alipotoa matunda ya mti wa wema na mabaya. Akatoa angalizo ya kwamba binadamu yule, ingawa ama huenda ikawa akauasi mti ule, alikuwa apotee milele. Na Mungu akatangaza tangazo moja kali sana, akawaambia ya kwamba utakapokula mti huu utakufa hakika. Lakini shetani alipokuja anamtangazia Adamu, hapana, kwanza anamtangazia Hawa, anamwambia Hawa, utakapokula matunda ya mti huu, utakapomuasi Mungu hautakufa bali utaishi milele. Cha ajabu ni kuwa Mwenyezi Mungu anapokuja anairudia lile lile tangazo ya kwamba Adamu, kwa kuwa umeweza kuniasi utakufa milele, yaani utakufa hakika. Lakini vile vile tangazo lilo hilo la shetani ya kutokufa kwa binadamu linajirudia mpaka wa leo. Watu wanaamini katika umizimu, watu wanaamini katika umizimu. Utawasikia wengine wanasema eti mtu anapokufa anachukuliwa anapelekwa mahali sijui panaitwa purgatory, anakaa hapo mkitoa sadaka, anakuja anachukuliwa tena anapelekwa sijui mbinguni. Hilo ni fundisho la kishetani. Wengine mpaka watu wengi tu nimewaona wengine nikawasikia wanadai kwa mtu anapokufa kuna mahali anapelekwa ama anaenda mbinguni. Hilo lilikuwa ni tangazo la shetani na mpaka wa leo lingali hai linafanya kazi. Tangazo la Mungu ni hili. Kitabu cha Mhubiri kwa kizungu ni Ecclesiastes, Kimeru ni Motomeria 9 mstari wake ni wa 3. Mungu anasema kuwa baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja. Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa binadamu. Kwa hivyo kama mnyama anakufa na kuteremka katika mavumbi ya ardhi, vile vile wanadamu wanakufa na kuteremka katika mavumbi ya ardhi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7, 49 verse number 7 Psalms. Mungu anasema makaburi ni nyumba zao milele hata milele, sio mbinguni ni nyumba zao. Kwa hiyo binadamu anapokufa, ukisoma kitabu cha Mwanzo Genesis 3 verse 19, Mungu anatoa agizo, anaambia Adam, wewe u mavumbi na mavumbini utarudi hakika. Hakika. Neno hilo hakika, neno hilo la muhimu zaidi, maana ni thibitisho toka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo agizo la Mungu ni kwa roho itendayo dhambi, mwanadamu atendaye dhambi ndiye atakayekufa. Lakini agizo la shetani ni kuwa hata ukifa katika dhambi zako bado utaenda mbinguni. Na Kristo alitangulia kuonya. Hivi wewe ujiulize swali moja. Wakati Lazaro alipokufa, Kristo alikuja akamwambia aje? Akamwambia Lazaro, amka, maana alikuwa amelala. Si ati kwamba alimwambia Lazaro toka mbinguni, hapana. Kwa hivyo ukisikia mtu yote anatangaza habari ya kwamba mtu anapokufa anaelekea mbinguni, mtu huyo anatumiwa na shetani. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi kuwa makaburi ni nyumba zao milele hata milele, hata anjapo mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha John 5 verse 29, Mungu anasema kuwa usistaajabie maneno hayo, maana saa inakuja ambayo wafu wote waliomo makaburini watasikia sauti ya Mungu, nao watatoka nje, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya wapate aibu na kudharauliwa milele na milele. Kwa hiyo mwanadamu anapokufa anateremka katika mavumbi ya ardhi. Kristo anafananisha kifo na kulala. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, 1 Thessalonians 4 verse 16, anasema msije mkastaajabu ama msije mkashindwa kujua habari zao waliokwisha kulala mauti. Kwa hivyo kifo ni kulala, ni usingizi ambao una tatizo. Na huo usingizi hamuna shirika lolote kati ya usingizi wa mauti na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapokufa, anapomalizia kifo chake, anapokata pumzi yake, mtu huyo anarudi katika mavumbi kama alivyotoka katika mavumbi, the same same na mnyama. Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Kwa hivyo kama unasema mtu akifa anaenda mbinguni, vile vile usionee ng'ombe, sema pia ng'ombe inapokufa inaenda mbinguni. Maana wote wanayo pumzi moja, wanakufa kifo kimoja. Wanadamu tusindanganywe. Mtu anapokufa aende mbinguni, mtu anapokufa anakaa katika mavumbi ya ardhi hata atakapokuja mwana wa Mungu na kuwafufua tena na kuwafufua tena. Fundisho la spiritualism, umizimu, limeenea zaidi katika maeneo haya. Vipindi tunavyovitazama vimejaa umizimu. Unaona mtu amekufa ndio huyo ametokea. Sijui anaitwa Kakoso ama sijui baba yangu kipofu. Ama vipindi vingi tu vya kishetani vimejitokeza na vyote vinaashiria umizimu. Kwa hiyo wapendwa, tuchunge sana. Tuyachunguze maandiko kila siku. Mitume wamekwisha kulala mauti, manabii wamelala usingizi hadi atakapokuja mwana wa Mungu na kuamsha na kuwalipia kwa mambo yao mema waliyofanya. Kwa hivyo kama wewe ni mtenda dhambi, it is the right time you repent. Mungu amekuwekea njia mbili, you either repent or you perish.
Na utakapokufa hakuna kusema tunaenda mbinguni. Unakufa unakaa hapo unangojea mwana wa Mungu akuje kuleta hukumu yako. Sasa hii tuko katika kipindi kinachoitwa hukumu ya waliokufa. Kwa hivyo ukifa, kama ulikuwa mtenda mabaya, jikatie kauli tu ya kuenda jehanamu. Kwa hiyo mtu anapokufa, the main point ni kuwa aende mbinguni, anasubiria ufufuo ama anasubiria aje mwana wa Mungu. Barikiwa sana. Mungu wa amani azidi kukubariki.